Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa pamoja na Mama Mkapa, Mzee Kikwete pamoja na Mama Kikwete, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere pamoja na vijana wako wawili Makongoro pamoja na Madaraka waliokusindikiza, Mheshimiwa Mzee Malecela na Mzee Pinda, mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu walioko hapa, Mheshimiwa Dr. Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mangula na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashir, waheshimiwa viongozi wengine wa mkoa wa Dodoma pamoja na wilaya ya Chamwino, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa maombi na kwa sala na dua mlizozitoa, asanteni sana. Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wapiganaji wote walioko hapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, wazee wa mkoa wa Dodoma, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mnamo mwaka 1891 serikali ya Ujerumani ilitangaza Dar es Salaam kuwa makao makuu ya kiutawala kwenye eneo la Afrika Mashariki. Kati ya mwaka 1891 hadi 1893 Ujerumani ilijenga jengo la ofisi na makazi ya gavana wao ambao paliitwa Governor's Palace. Lakini mwezi Novemba 1914, miaka 21 baadaye, kufuatia kuibuka kwa vita ya kwanza ya dunia, majeshi ya Uingereza yalishambulia na kubomoa sehemu kubwa ya jengo hilo. Baada ya vita kumalizika, serikali ya Uingereza mnamo mwaka 1920 ilianza ujenzi wa jengo la utawala wake, Government House, katika eneo lile lile ilipokuwa ofisi ya utawala wa Ujerumani. Na sehemu kubwa ya jengo hilo ikiwemo msingi wake pamoja na baadhi ya kuta ilikuwa ni zile zile za Governor's Palace. Ujenzi wa jengo jipya la ofisi ya utawala wa Uingereza ulikamilika mwaka 1922 na ulihusisha jengo kuu moja lenye mnara pamoja na majengo mengine mawili au wanaita wing katika pande zote. Jengo lingine moja lilijengwa mwaka 1956 na kati ya mwaka 1968 na 1969 Baba wa Taifa alijenga majengo mengine na hivyo kufikisha majengo sita. Na hayo majengo sita au wingi sita ndiyo yanayoendelea kutumika mpaka sasa kwenye ikulu yetu ya Dar es Salaam. Kwa msingi huo, leo takriban miaka 100 baadaye tangu kuanza ujenzi wa ikulu ya Dar es Salaam, ninayo furaha kuwepo mahali hapa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi za ikulu hapa Chamwino itakayohusisha majengo yote au wingi zote sita kwa pamoja.
Kutokana na umuhimu wa jengo hili ambalo ni Ikulu na ni jengo muhimu katika nchi yetu, sikuona kabisa umuhimu wa mimi kufanya hii kazi peke yangu. Sikustahili mimi mwenyewe peke yangu kufanya hii kazi. Na ndiyo maana nikawaomba wazee wangu, Mama Maria Nyerere kwa niaba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikamwomba Mzee Mwinyi, nikamwomba Mzee Mkapa na nikamwomba Mzee Kikwete tuje tushirikiane pamoja kuweka jiwe la msingi hili. Kwa hiyo jiwe la msingi linawekwa na hawa wote, wala sio mimi peke yangu. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii muhimu ya kihistoria kwa taifa letu. Aidha, nawashukuru wageni waalikwa wote kwa kuitikia wito wa kuhudhuria shughuli hii. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru waheshimiwa marais wastaafu kwa kujumuika nasi kwenye tukio hili. Nikiri tu kwamba nimefurahi sana kuwaona marais wetu wastaafu kwenye hafla hii. Na nimefurahi kwa sababu nyingi. Kwanza kwa sababu marais wetu wote wastaafu pamoja na Mama Maria Nyerere wote wamewahi kuishi kwenye Ikulu ya Dar es Salaam. Pili, marais hawa wastaafu kila mmoja katika kipindi chake alifanya jambo ili kuiboresha Ikulu ya Dar es Salaam na kuifanya ionekane kama ilivyo sasa. Kama nilivyosema awali, ujenzi wa mwanzo kabisa wa Ikulu ya Dar es Salaam ulihusisha jengo kuu pamoja na wings mbili tu. Baadaye mwaka 56 serikali ya Uingereza iliongeza wingi nyingine upande wa kusini. Aidha, kati ya mwaka 68 na 69 serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijenga jengo jingine upande ule wa kaskazini. Lakini Mzee Mwinyi yeye ndiye aliyejenga ukuta wa kuzunguka Ikulu yote kati ya mwaka 1990 hadi 1995. Mzee Mkapa wakati wake alifanya ukarabati mkubwa wa Ikulu tangu ilipokuwa imejengwa mwaka 1920, na pia alijenga upya makazi ya rais pale Dar es Salaam. Na Mzee Kikwete yeye ndiye ametujengea ukumbi mkubwa wa kufanyia shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya mikutano ambao tumeupa jina lake kwa kuita Kikwete Hall. Hii ndiyo sababu nimefarijika sana kuona marais wetu wastaafu tuko nao kwenye shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la Ikulu hapa Chamwino. Aidha, nimefurahi kuwaona viongozi wengine mbalimbali. Mzee Malecela naye nimemuona hapa, anaitwa John Malecela Magufuli. Lakini nimefurahi pia kumuona mzee wetu Pinda. Nimefurahi pia kumuona jaji mkuu, na nimefurahi pia kumuona Mheshimiwa Job Ndugai, na nimefurahi kuona viongozi mbalimbali. Jana nilitumiwa picha ya kwanza na Mheshimiwa Mangula, picha ambayo baba wa taifa alipokuja kwa mara ya kwanza hapa Chamwino akiwa kwenye hema alipiga picha. Hii ni historia ya aina yake. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali za kutekeleza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Kama utakavyokumbuka, tarehe 1 Oktoba 1973, baada ya kumaliza kwa mkutano wa halmashauri kuu ya tano, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Kufuatia uamuzi huo, Hatua mbalimbali zilianza kuchukuliwa ikiwemo ujenzi wa makazi ya rais hapa Chamwino ambayo yalianza mwaka 1977 na kukamilika mwaka 1981. Hata hivyo, pamoja na kujengwa kwa makazi ya rais, kwa sababu mbalimbali shughuli nyingi za serikali ziliendelea kufanyika Dar es Salaam na hivyo kupunguza kasi ya kuhamia Dodoma. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma na hivyo kupunguza. Nilizungumza, hata mimi sikuwa na uhakika kasi ya kama katika ndani ya miaka 5 nitakuwa tumehamia Dodoma, lakini namshukuru Mungu kwamba limewezekana. Nafarijika sana kuona ahadi hiyo tayari imekamilika. Watumishi wote tayari wamehamia Dodoma. Majengo ya wizara zote tayari yamekamilika na ujenzi wa taasisi nyingine unaendelea. Aidha, majengo ya awali ya Ikulu yenye ghorofa 3 yamekwisha kamilika. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo. Na katika hilo ningependa niarifu kuwa Ikulu hii ya Chamwino ina eneo kubwa sana. Zimetajwa hapa ni takriban hekari 8,473, karibu kilomita za mraba 34. Ukichukua kisiwa cha Sanane kina kilomita za mraba 2.1. Sina uhakika hapa duniani kama kuna ikulu nyingine yenye eneo kubwa kama hili letu. Ikulu ya Dar es Salaam ukikusanya pamoja na barabara zake ina hekari 41.8. Ikulu ya mwanzo iliyokuwa imechaguliwa na baba wa taifa ilikuwa na ukubwa wa hekari 61.2. Kwa mwelekeo wa sasa, ndio maana tuliamua badala ya kubaki na kilomita 61 kama alivyokuwa ameamua baba wa taifa, tuziongeze ziwe kilomita 8,470. Na ndiyo maana mtaona katika eneo hili tayari tuna twiga. Kwa hiyo wakina Ndugai ambao si ajabu hawajawahi kuona twiga, walikuwa wakiona fisi, watakuja kuona twiga hapa. Kuna pundamilia, kuna swara, kuna pofu, wote wameshaletwa humu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo ninaamini kuwa eneo hili litakuwa pia eneo la utalii kwa sababu ni makao makuu ya nchi na watu watakuwa wanafaidika kwa ajili ya kuja kuangalia hivi vitu kama vivutio. Hivyo basi hii inatupa fursa ya kufanya mambo mengi zaidi ndani ya eneo la Ikulu. Hii ni tofauti na ilivyokuwa kwa Dar es Salaam. Mbali na kujenga, tayari tumeshajenga barabara ndani ya Ikulu na zingine zinaendelea kujengwa, ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia 4. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu, tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na ghorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Ukweli ndugu zangu wa Tanzania, Nyerere aliona mbali. Tangia nihamie hapa mimi Dodoma, hapa Chamwino, kwanza najisikia raha kweli. Ni pazuri. Nasema ndugu zangu, ni pazuri. Ni pazuri. Lakini ukiangalia hata lile jengo la kwanza, waheshimiwa marais wastaafu watashuhudia, limejengwa katika mtindo wa tofauti. Ndani mle kuna mawe makubwa sana. Bafu la baba wa taifa lipo na tumeliacha hivyo hivyo. Sitting room pale imezungukwa na mawe. Ukiwa mwoga mwoga wa mawe mawe huwezi ukaingia, lakini panapendeza. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana makandarasi wanaojenga ofisi hii mpya ya hapa Chamwino JKT. Kweli JKT, sifa zote zilizozungumzwa na watangulizi wangu wanazistahili zaidi ya mara 100. Ndio maana saa nyingine ninapowaona vijana wa JKT wanavyoshughulika inanikumbushaga maisha yangu ya JKT Makutopora kombania Ikoi, tulivyokuwa tunafanya kazi tukiamka asubuhi saa 9, ukiambiwa Igokoi foreign. Vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana degree, ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge Ikulu tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine. Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa jeshi la wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika. Tuliwapa Mererani kilomita 25 wakamaliza. Tukawapa nyumba za serikali. Hizi nyumba bajeti yake ilikuwa karibu bilioni 200. Nikasema hapana, tutapanga kila nyumba ya wizara ijengwe kwa bilioni moja moja.
Waziri atakayeshindwa kujenga nyumba kwa bilioni 1 aondoke, waje wengine wajenge. Bahati nzuri, ndani ya miezi miwili mitatu, chini ya usimamizi wa waziri mkuu, nyumba zote zilikamilika, na walitumia makandarasi wakiwemo JKT. Hongereni sana JKT. Wamefanya sehemu nyingi, hata dividend wameanza kulipa. Ni kazi inayofurahisha, na ndio maana unaweza ukaona kabisa kwa jeshi letu la Tanzania linaweza kwa mambo mengi, kwa sababu uwezo wanao mkubwa sana. Nimuombe CDF pamoja na mkuu wa JKT, endeleeni kusimamia vijana wetu, waendelee kuchapa kazi, na nina uhakika kwa kutumia hawa Tanzania itaenda mbele sana. Na majeshi yetu hayajawahi kushindwa mahali popote, na ndiyo maana yanashiriki katika ulinzi maeneo mbalimbali duniani, kule Darfur, DRC, Lebanon na pengine pengi. Kwa hiyo waheshimiwa marais wastaafu, ninawapongeza kwa kujenga jeshi lililo imara, la jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wa JKT, endeleeni kuchapa kazi, kazi zenu zinaleta matumaini makubwa katika taifa letu. Napenda pia kuwapongeza TBA ambao ndio maconsultant, wamefanya kazi nzuri. Waendelee kusimamia hili jengo la Ikulu na liweze kumalizika. Ninafahamu fedha za mwanzo tulizowapa ilikuwa bilioni 1, na jana nilipopita hapa niliambiwa hizo zimekwisha, na Brigadier General ameniambia tukiwapa hela ndani ya miezi 4 5 watakuwa wamemaliza Ikulu. Na wakanieleza sehemu hii ya mwanzo ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kuchimba na kulipua na kutoa mawe. Kwa hiyo foundation wameshamaliza, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwenda mbele tu. Nilimuita waziri wa fedha na katibu mkuu wake kwamba wao ndio watunza fedha za serikali hii na Ikulu lazima ikamilike. Niliwaagiza jana watoe bilioni 2, bilioni 2 wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigadier Generali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga, mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi, nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji maslahi yao baadaye, baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika. Waheshimiwa viongozi, mabinti na bwana, kwa ujumla hivi sasa Dodoma imeshakuwa makao makuu ya serikali. Mbali na kujenga ofisi za wizara zote na kufanikiwa kuwahamisha watumishi karibu wote, serikali pia imeendelea kuimarisha miundombinu na kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za jamii. Tayari tumejenga barabara nyingi za lami Kwenye maeneo mbalimbali na nyingine zinaendelea kujengwa ikiwemo barabara ya kilomita 51 kwenye mji wa serikali. Aidha, tupo kwenye hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi wa kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4 yenye urefu wa kilomita 110. Sambamba na hayo, tumepanua uwanja wa ndege wa Dodoma, lakini taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mpya mkubwa wa ndege wa Msalato mchakato unaendelea. Aidha, tumekamilisha ujenzi wa stendi kuu ya mabasi kwa gharama ya shilingi bilioni 24.033 pamoja na soko kuu litakalogharimu shilingi bilioni 14.649. Kwa upande wa huduma za jamii na huduma za maji, kwa sasa tunaendelea na maandalizi ya ujenzi wa bwawa la Farkwa lenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 128,000 kwa kila siku. Kwa upande wa umeme, umeme upo wa kutosha, ambapo mahitaji ya juu ni megawatts 27 na unaozalishwa ni megawatts 48. Hivyo kuna ziada ya megawatts 21 hapa Dodoma. Hii imewezekana baada ya kukamilisha ujenzi wa kituo cha kupozea umeme cha Zuzu. Tunaboresha pia huduma za afya kwa kuimarisha hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na hospitali za mkoa. Hali kadhalika tunajenga hospitali za wilaya na kuimarisha vituo vya afya. Kwa upande wa kijiji na vitongoji cha Chamwino chenyewe tumejenga barabara, lakini pia tumetoa takriban shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali kubwa itakayojulikana kama kwa jina la Uhuru. Nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa Chamwino kwa ushirikiano mkubwa walioutoa kwa serikali ili kuwezesha uendelezaji na upanuzi wa ikulu yetu ya Chamwino. Nimefurahi kwenye hafla hii tunao viongozi mbalimbali wa eneo hili la Chamwino. Ninawashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, jukumu letu la leo ni kwenda kuweka jiwe la msingi. Napenda nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana marais wastaafu pamoja na Mama Maria, kumshukuru Mheshimiwa Spika pamoja na Jaji Mkuu, kuwashukuru viongozi wa chama changu na vyama vingine, kuwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kuwashukuru makamanda wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vijana wetu wa JKT. Napenda kuwashukuru wananchi wote pamoja na waandishi wa habari. Jukumu letu kubwa sisi kama Watanzania tuendelee kuijenga nchi yetu kwa umoja bila kubaguana. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutashinda. Na hata katika ugonjwa huu wa corona Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa tuwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu, wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu.
Na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli. Nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani. Watauvuna, watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha. Tukitunze. Na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu. Hapo ndipo tutapata faida ya nguvu zetu. Tusikubali kamwe kudanganywa. Mwaka huu na mwaka unaokuja sio mzuri sana, na serikali haina shamba, lakini kwa mvua zinazoendelea kidogo kidogo tulime mazao yanayohimili ukame, kama ni viazi, uwele na kadhalika. Hivi navyo vitanunuliwa tu na vingine tutavitumia wakati wa njaa. Ninashukuru watani zangu Wagogo wameanza kubadilika. Mwaka huu wamelima hapa. Ninashukuru, waendelee kulima. Hakuna vyakula vya bure, si vya matona au vya nani, hakuna cha bure. Ni lazima niwaeleze ukweli watani zangu. Mheshimiwa Ndugai ananisikiliza vizuri na Mheshimiwa Malecela ananisikiliza vizuri. Hatuwezi tukawa na makao makuu halafu tuanze kuwalisha watu wa makao makuu chakula. Makao makuu haya yamekuja pia kwa kuwasaidia wale watani zangu Wagogo wafanye kazi. Na ninawapongeza sana kwa sababu kila ninapozunguka nikienda mbele kule kuna mahindi mpaka mmelima mengi. Mwaka huu mna njaa, Mheshimiwa Malecela. Wakusikie kabisa, njoo hapa Malecela wakusikie bwana. Kwanza tunafanana hata kwa kipara kipara hivi. Hebu waeleze watani zangu bana. Karibu baba.
Asante sana. Kumbe hatumsalimiani.
Hamna tatizo baba. Sogea hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningependa kukuhakikishia, maanake nijibu swali uliloniuliza na kwa kifupi. Kwa mwaka huu watu wa Dodoma waliofanya kazi vizuri na kulima vizuri hawatakuwa na njaa, lakini kutakuwa na mtu mmoja hapa na pale ambaye hakufanya kazi kama anavyotakiwa, watakuwa na njaa. Na ningependa tu kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wa Dodoma juu ya kupokea haya makao makuu kwa mikono miwili na kweli kukushukuru kutoka moyoni mwetu, kwa sababu makao makuu kuja Dodoma yatakuwa hapa, nitumie neno gani, mpaka milele. Sasa hicho kwa wenyeji wa Dodoma tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba umetufanyia hilo, na tunasema asante, na utaandikwa hata kwenye historia kwamba tutaiandika sijui Dodoma alafu in bracket Magufuli. Tunakushukuru sana, asante sana.
Dodoma oye! Ndugu zangu, baada ya maneno mazuri ya mzee Malecela kwamba Dodoma hapa takuwa na njaa, na nawashukuru viongozi kwa kuhamasisha kufanya kazi, basi tuendelee kulijenga taifa letu, tuijenge Dodoma, tuendelee pia kumtanguliza Mungu katika sala na dua. Nina uhakika tutafanikiwa. Ninawatakia kazi njema ndugu zangu JKT. Nina uhakika siku moja kama alivyozungumza mzee Kikwete, Mungu atatujalia tuweze kushiriki wote tena kama tulivyokuja leo kwa ajili ya kufungua ikulu hii. Ikulu hii ni nyumba ya Watanzania. Ninawashukuru sana.
Baada ya maneno haya, basi sasa tuko tayari kwa niaba ya wenzangu kwenda kushiriki kuweka jiwe la msingi la Ikulu ya Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza.